Okay, kuna issue ingine ya Mabera Modern Market. Mabera Modern Market ilienda kwa gazeti almost a year ago. Wakitangaza tenda, hiyo process ilichukua a lot of time. And I want to confess here today, the Mabera Modern Market, the Migori County Government na executive wao na governor na there is somebody called Samburu mwenye anasimamia trade, they were against the idea of Mabera Market, modern market. According to them, place yenye ilifaa ikuwe na modern market ni Kehancha, was their priority. But kwa sababu ilikuja hapa Mabera, the Migori County government has been sabotaging kujengwa kwa Mabera Modern Market. You can imagine, wakati president alikuwa anakuja kulaunch hiyo project hapa, the government walishindwa ya Migori County kutengeneza space yenye hiyo modern market itakuja kulaunchiwa. Ikabidi mpaka wananchi wenyewe ndio walienda kuamua kuchukua uamuzi ya kubomoa VO6 ndiye space ipatikane. As we speak, up to date, hiyo market ilikuwa launched 3 weeks, sijui 4, one month ago. Up to date hakuna kazi imeanza kwa ground. And the reason kazi haijaanza kwa ground kwa sababu Migori County government has refused in totality kupeana shamba kwa contractor. They have refused to hand over. So up to now contractor ako kwa site, lakini ameshindwa space yenye atajenga nyumba kwa sababu the space provided is not enough, and even if hata it was enough, has not been officially handed over to the contractor. So serikali ya county ina sabotage soko ya Mabera kujengwa. Hii serikali ya county the same ilikuwa imesabotage kuallocate pesa kuhakikisha soko ya Mabera inajengwa. Now that mheshimiwa mbunge alitafuta hii soko ikakuja, bado anasabotage kupeana shamba ndiye soko ijengwe. You can imagine that how terrible it is. Wamama wenye walikuwa wanafanya hapo biashara, wakipeleka watoto wao shule, wakipata kitu ya kukula, saa hii wanaishi kwa nyumba, watoto wanalala njaa, watoto wengine wameshindwa kwenda shule, na bado hakuna hata prospect ya kwamba hii soko itaisha in the next one year or 2 years, kwa sababu even the work has failed to start. So I want to call upon governor aache kutesa watu wa Mabera, a demand aambie the chief officer in charge of land, Bwana Mwera, na trade, huyu kijana anaitwa Zio Uya, wakuje hapa Mabera wa hand over shamba kwa contractor, tuanze kujenga soko. Alternatively, I'll be giving them an ultimatum kwa sababu we will take that space back. Tutarudi hapo na wananchi na wale wamama wanateseka huko, then to construct sisi vile vibanda walipomoa, wananchi waendelee, kwa sitakubali watu wangu mimi waendelee kuteseka miezi 6, miezi 7, miezi 8 na hakuna kazi inaendelea. Kwa hivyo I want to tell governor ya kwamba it's high time that he wake up from where he is. Aambie watu wake wafanye kazi, kama wameshindwa kufanya kazi, then sisi tutamsaidia kutengeneza hiyo Mabera. Hatuwezi kubali watu wetu waendelee kuteseka hivyo. Ile ya mwisho ningemalizia, kuna petition nimepokea pia kutoka Kehancha. Watu wa Kehancha pia wanalia. That's why I'm telling you this government has failed terribly. Kehancha kuna shamba iko huko ya serikali ya kazi mingi sana. Wananchi wamelilia ya serikali, wamekuja mpaka wamepetition assembly ya kwamba hiyo shamba inakuwa grabbed. Imagine wakati shamba unapeana plot card, watu wanafaa kulipa 1500, 1200, 3000. But these guys wanauza shamba 300,000, milioni 1, milioni 2, wanauza 600,000. We have evidences of the same. Wakiuzia hizi shamba na ni locals kutoka Kuria, alafu wana demand ya kwamba hata kama wewe ni Mkuria, sasa those neighbors wenye walikuwa wanataka pia shamba hapo wanaambia lazima watoe 1 million 300,000. How do you give 100,000, 300,000 na hupewi receipt? Unapeana 300,000, unapewa job card ya plot ya 1500. Hizo ndio, those are the things that are happening in this government. And therefore, I think that's an issue that we are also taking to the assembly. Assembly, they look into that issue with objectivity ili wasimamishe hii conmanship yenye inaendelea katika hii Migori County Government. Nataka kuambia watu wa Kehancha ya kwamba mimi nitasimama na nyinyi, tutasimama na nyinyi mpaka mwisho, na lazima tuhakikishe ya kwamba usawa inatendeka katika hiyo shamba, ndio wale wananchi wanateswa huko Kehancha, hata wa natives wa hapo pia wapate haki yao. Hakuna mtu tunataka furushwe hapo, lakini lazima haki tendeke. Na yule mwenye amebeba pesa hapo akaweka kwa akaunti yake, siku zake I think zimefika ukingoni. Na ningemaliza kusema now that mimi ni mtu wa Jubilee. Jubilee, hii serikali, that's how far it has panicked.
Nilikuwa mimi nina coordinate maneno ya chama hapa Migori County. Alafu tulikuwa tumepata space ya kufungua ofisi kule Masaba. Kwa sababu ya panic ya hii serikali, wakatumia machinery ya serikali, whoever had land alikuwa askari, wakatisha yeye, watafuta yeye kazi, aka withdraw kutupea shamba baada ya kufanya all the logistical work, kila kitu, nyumba imepaintiwa, tulikuwa tu tuanze tufungue ofisi, wakatutoa. But I want to report ya kwamba tumepata ofisi next hapo tu bado Masaba, na hiyo ofisi tunaendelea kufanya ukarabati, na hivi karibuni, before the end of this month, tutakuwa tunafungua hiyo ofisi. Kwa hivyo wale wanachama wetu wa chama ya Jubilee, mi nataka kuwaomba ya kwamba mregister, tunatengeneza maneno, tutaleta presidential candidate wetu hapa anaitwa Fred Okengo Matiang'i, kuja atembee na nyinyi, aongee na aspirants. Kwa hivyo bado tunajipanga. Yule mwenye alikuwa anafikiria ametusabotage, sisi hatukui sabotage bwana. Na ninasikia wengine wanatisha tisha hapo eti sijui watachoma ofisi. Hii Kenya iko na demokrasia. Hakuna sehemu hapa Kuria ama Kenya yoyote. Hata UDA ilikuwa hapa, ODM ilikuwaga hapa, hata Wiper, hata sijui chama zingine, hata sijui Green Party zenye hazijulikani ni chama gani. Wamefungua ofisi huku nyingi. What's the problem ya kwamba sasa tunaambiwa eti hapa Kuria hatuwezi kufungua chama ya Jubilee? So I want to tell them ya kwamba hiyo chama tutafungua na tutaendelea kumobilize watu wetu kwa chama, na we will make sure ya kwamba watu wetu wanapata uhakika ya maneno venye inaendelea. Na mimi kwa sasa nataka kuiweka wazi, nikirudia, mimi ni mwanachama wa Jubilee. Mimi nina support Fred Okengo Matiang'i kuwa president wa hii Republic of Kenya, kwa sababu the current regime has totally failed us. Thank you.